Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia rehma ziada ya kipenzi cha umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, tunaendelea na kipindi hiki cha Sharifu Teacher, bila kusahau kusubscribe ili kuendelea kupata channel yetu na kuendelea kupata vipindi vyetu ili tupate faida, mupate kujifunza elimu hizi. Mimi natoa elimu hii kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndio amejalia kutoa. Ndugu zangu, kama nilivyoahidi katika madarasa mengine kuwa leo nitazungumzia dawa ya kuondoa tatizo la mgoro wa kiuno. Mgoro ni ugonjwa mkubwa ambao ukiwatesa wanadamu, ukiwapa mitihani wanadamu, ukiwasumbua wanadamu, na tiba yake huwa mara nyingi sana watu wakikosa tiba hii ya ugonjwa wa mgoro. Mgoro ni ile nyama ambayo inatoka katika sehemu za siri za haja kubwa. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amejalia nimekuleteni mti huu hapa wa dawa ya mgoro wa kiuno. Naam, uangalie vizuri, hii ni nyasi huwa inaota. Hata nyumbani kwako sehemu ukitoka unaweza ukaikuta hizi nyasi. Mnaziona vizuri eh? Hii hapa hii nyasi ni nyasi hizi. Mnaziona eh? Ni nyasi hizi. Tazama kwa makini. Hizi ni nyasi zinazoota, lakini hizi ndio tiba kubwa sana ya kuondoa tatizo la mgoro uliokuwa nao. Ndugu yangu, kama unasumbuliwa na hivyo, njoo asubuhi saa 12 ya asubuhi muombe Mwenyezi Mungu, tangulize Mwenyezi Mungu kama nilivyosema, kisha uchukue miti hii mingi au nyasi hizi nyingi au dawa hii nyingi, uende nazo nyumbani. Ukishafika nazo nyumbani, inshallah biidhni ya Mwenyezi Mungu utwange, na ukishatwanga upate maji yake unywe asubuhi, mchana, jioni, muda wa siku 3, na makapu yake yale yanayobaki uyaweke katika lile sehemu ya tatizo. Unaweka katika kitambara au pempasi au pedi, unaweka pale katika sehemu ambayo ina tatizo hilo ilosibiwa na ugonjwa wa mgoro. Kwa hiyo ndugu zangu, ni dawa kubwa sana hii, tena kubwa, usidharau dawa, tumia ndugu yangu, inshallah Mwenyezi Mungu atakuondoshea na tatizo hilo na Allah atakufanyia wepesi. Na mkipata wepesi hayo, naomba mtuombe dua inshallah, tuendelee kuwepo na kuendelea kutoa elimu, watu wapate faida. Kwa hapa tuishie biidhnillahi. Chukue dawa hii mkaitumie, Mwenyezi Mungu ataleta wepesi. Siku nyingine nitakuja kuelekeza dawa hii inatibu tatizo gani katika uso, wale wenye tatizo la mtoto wa jicho nitakuja kuelekeza inshallah. Kwa hapa tuishie, nendeni mkatumie dawa hii ya tatizo la mgoro, hutopereshiniwa na Allah atakuondoshea biidhnillah. Utumie muda wa siku 3 au muda wa siku 21. Wa hadha salamu wal afwa wa minkum.